Tumsifu Yesu Kristo. Tulianza safari yetu ya Kwaresima siku ya Jumatano ya Majivu, na hivi tunaendelea na tafakari kuweza kuona namna gani tunaweza kumrudia Mungu kwa kujinyima, kwa kutenda mema, kwa kutenda matendo ya huruma. Leo kwa namna ya pekee nataka tuangalie katekesi na Kwaresima. Jicho lile la katekesi napoiangalia Kwaresima. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1438 inatueleza Kwaresima ni nini. Kwaresima ni kipindi cha toba, ni kipindi cha mazoezi ya kiroho, hija inayofanywa kwa lengo la toba, liturujia ya toba, matendo yale ya huruma ambayo yanapelekea toba, kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nafanya mfungo wa hiari, najinyima kwa hiari ili niweze kuwasaidia wengine, lakini pia kufanya kazi za kimisionari. Je, toba ni nini? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1451 inatuambia kwamba toba ni uchungu wa roho, chuki ya dhambi iliyotendwa pamoja na kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye. Na tukiangalia namba 540 inatuelekeza vizuri kwamba kipindi hiki cha Kwaresima Mama Kanisa amekiweka ili akiunganishe na yale majaribu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyopata jangwani siku 40. Kwa hiyo na sisi tunatembea pamoja naye katika hizi siku ya 40 za Kwaresima. Sasa hii inaendana na namna ambavyo Mungu alikuwa anataka, namna ya mfungo, saumu, toba ile inayompendeza Mungu. Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12 mpaka ya 13 anatueleza vizuri. Anasema, rarueni mioyo na sio mavazi, tumrudie Mungu. Hiyo ndiyo toba ambayo tunasema. Kwa hiyo ndani yake tunaona kuna ile hali ya uchungu wa roho, lakini pia chuki ya dhambi ya kutaka kumrudia Mungu. Nabii Isaya anaweka vizuri tena katika sura ya 58 anatueleza kwamba saumu au mafungo yale yanayompendeza Mungu ni yapi. Anatuambia kwanza yale ambayo tunayafanya tu kwa ajili ya maonyesho, au katika mafungo yetu tunataka tu kuonyesha tu wengine kwamba tunaweza kufanya nini, au katika ugomvi tunakuwa nao wakati mwingine katika haya mafungo. Anasema kwamba toba inayompendeza yeye au ile hali mafungo yanayompendeza yeye Mungu ni ile hali kweli ya kuweza kujirudi, ya kuacha dhambi na kumgeukia Mungu, kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo kuna uhiari wa kujinyima ili tuweze kuwasaidia wengine. Kwa hiyo sio kipindi ambacho mtu anataka kujua anaweza kukaa njaa kwa masaa mangapi, anaweza kukaa na njaa kwa masaa mangapi, wala anaweza kukaa bila kunywa maji kwa masaa mangapi. Hapana, lengo ni toba, kujirudi, safari ya kujitafakari sisi wenyewe na kuweza kumrudia Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na wokovu wa binadamu. Asante.